بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne na wale wote wanaofuatilia mfululizo wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, tunaendelea kuangalia fani ya Qur'an ambapo tuko katika mada za kidato cha nne, tukiwa katika vipindi vilivyopita tukiangazia juu ya madai ya makafiri dhidi ya Qur'ani na udhaifu wa madai hayo. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka ili tuendelee katika kipindi hiki. Katika vipindi vilivyopita tuliangalia madai takriban matano ya makafiri dhidi ya Qur'ani na udhaifu wa madai hayo, lakini leo tutaangalia dai la sita ambalo linazungumzia juu ya utunzi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuwania madaraka na ukubwa. Wanasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitunga Qur'ani. Moja ya sababu kubwa ni ili apate madaraka na ukubwa. Sasa leo tutaangalia juu ya udhaifu wa dai hili. Kwanza kabisa tukumbuke kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijulikana sana ulimwengu mzima kama kiongozi aliyefanikiwa sana katika historia ya binadamu. Mtu mwenye sifa kama hizo angeweza kuchukua uongozi na madaraka bila hata ya kudai kwanza utume. Kwa hakika kufanya hivyo kungekuwa rahisi zaidi kwake kama alikuwa anataka madaraka kuliko kudai utume kwanza. Pili, tunaona kuwa Qur'ani imetamka wazi wazi kuwa hakuna mtu yeyote ikiwa ni pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenye uwezo wa kuleta mfano wake au mtu ambaye anaweza kuleta mfano wa Qur'ani. Kama lengo lake lilikuwa ni kupata utukufu miongoni mwa watu, angejitapa kuwa ndiye mtunzi wa kitabu hiki kinachovishinda vitabu vyote. Hata hivyo, tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuonesha dalili zozote za mtu anayepigania madaraka au utukufu. Kupenda madaraka na utukufu wa kawaida kunajionesha kwa mtu kutaka majumba ya fahari ya kifalme, nguo za kipekee, kutaka kusifiwa na kuabudiwa na watu na kadhalika. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionyesha mfano wa ajabu kabisa wa unyenyekevu. Pamoja na amana kubwa ya unabii aliyokuwa nayo na dhamana kubwa sana ya kuongoza dola ya Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisaidia kufanya kazi ndogo ndogo za nyumbani, akishona nguo zake na kuripea viatu vyake na akimkama mbuzi wake. Alikuwa akimsikiliza kwa makini kila aliyemwendea, kiasi ambacho Qur'ani imesema makafiri walikuwa wakilalamika kwa nini anasikiliza hata wanyonge, kama ambavyo tumebainishiwa katika sura ya 9 aya ya 61. Wakati fulani Waislamu walikuwa wanasimama walipotaka kumwamkia kama ishara ya heshima, lakini aliwakataza na kuwaambia, msisimame kama Waajemi wanavyofanya, baadhi yao kuwatukuza wengine. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilikataza hata hilo. Mifano mingine ya unyenyekevu wake ni ile ambayo ilitajwa na mwanachuoni maarufu Dr. Jamal Badawi ambaye anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisafiri pamoja na baadhi ya masahaba wake ambao njiani walipiga kambi na kuanza kupika chakula kwa kugawana kazi za kufanya. Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwacha kila mmoja achague kazi, lakini mwisho alichagua kazi ya kutafuta kuni. Masahaba wake wakamwambia asifanye kazi yoyote, kwani wao watamfanyia. Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu, najua kuwa mnaweza kunifanyia, lakini nachukia kupewa nafuu kuliko ninyi. Kwa hiyo wote tuwe ni sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wote tujitahidi kufanya. Mfano mwingine ni huu kwamba mtu mmoja alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam Huku akitetema kwa kumheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwomba mtu yule amsogelee na akamkumbatia na kumpigapiga mgongoni kwa huruma kubwa. Halafu akamwambia, tulia ndugu yangu, mimi ni mtoto wa mwanamke aliyekuwa anakula mkate mkavu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mimi ni mwanadamu mwenzako kama wewe. Aidha, imeripotiwa kuwa baadhi ya watu walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamsifu kwa kusema, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umbora kuliko sote na wewe ni mtoto wa mbora wetu, wewe ni kiongozi wetu na ni mtoto wa kiongozi wetu. Jibu lake lilikuwa vipi? Jibu lake akasema, enyi watu, semeni lile mlilolisema mwanzoni, yani ewe mjumbe wa Allah, na msikubali shetani awapotezeni. Mimi ni Muhammad, mja wa Allah na mjumbe wake. Sipendi ninyi mniinue daraja yangu kuliko lile daraja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenipa. Vile vile ilisadifu kwamba kifo cha mwana mpenzi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeitwa Ibrahim kilitokea na jua likapatwa siku hiyo hiyo. Watu wakasema huo ni muujiza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unaonesha kuwa mbingu na ardhi zina majonzi kuhusiana na kifo cha Ibrahim. Aliposikia maneno hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika, akasema, jua na mwezi ni dalili mbili miongoni mwa dalili nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala. Jua na mwezi havipatwi kwa sababu ya kufa au kuzaliwa mtu yeyote. Mifano yote hii ambayo tumeipiga inaonesha kuwa madai kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitunga Qur'ani ili ajipatie madaraka na utukufu pia hayana nguvu. Kwa nini kwa mfano atunge kitabu kinachomwamuru yeye mwenyewe awatangazie watu wote kuwa yeye hana uwezo wowote wala hana elimu ya ghaibu, na kwamba lau angekuwa nayo angejizidishia kheri zaidi ya shari yoyote ile singeweza kumgusa, kama ambavyo tunapata taarifa hiyo katika sura Araf sura ya 7 aya 188. Kwa hiyo yeye hana lolote, hajui chochote katika ghaibu. Angekuwa anajua angejiletea nafuu kuliko madhara ambayo wote tunashuhudia katika historia, mengine alikuwa anampata. Au kwa lugha nyingine tuangalie kwa nini aandike kitabu kinachomwamuru aseme kwamba hakuja na itikadi mpya na kwamba hata hakutazamia kuwa kitabu kama hiki kingefunuliwa kwake, na hivyo awaambie watu kuwa yeye ni mtu kama watu wengine, kama ambavyo Qur'ani inatubainishia katika sura ya 46 aya 9, vile vile sura ya 28 aya 86 na sura ya 8 aya 110 na pia katika sura ya 6 aya ya 50. Jambo la tatu katika kuonesha udhaifu wa dai kwamba Qur'ani imetungwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili ajipatie utukufu na madaraka ni kwamba hisia za Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata wahi wa mwanzo zinaonesha kuwa hakuwa anawania ukubwa kisirisiri. Baada ya yaliyomtokea katika pango la Hira, alirejea haraka kwa mkewe hali ya kuwa anatetemeka kwa hofu, kana kwamba alikuwa na homa kali. Akamuomba mkewe amfunike nguo nzito. Baada ya hofu kumwondoka, akamsimulia mkewe yote aliyoyaona, kisha akasema, ewe Khadija, ni lipi linalotaka kunisibu? Ni dhahiri kuwa kama kusingizia kupata wahi ilikuwa ni mbinu tu ya kujipatia ukubwa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingehofia chochote. Ushahidi uliopo unaonesha kuwa hakupanga apate wahi wala hakutegemea kupata wahi. Alijishtukia tu analetewa wahi, na juu ya jambo hili Qur'ani inasema, nawe hukuwa unatumaiya kwamba utaletewa kitabu, lakini ni rehema ya Mola wako. Hii ni sura 28 aya 86. Yote haya yanaonyesha kwamba ni dhaifu hoja ya kusema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijipanga kwamba alete Qur'ani ili ajipatie madaraka na utukufu. Jambo la tatu katika udhaifu wa dai hili la kwamba alikuwa anapanga utaratibu, anasema analeta Qur'ani ili ajipatie utukufu na madaraka, ni kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwania ukubwa na utukufu, ni kule kukataa kwake alipopewa pendekezo hilo na Makureishi. Wakati ambapo Waislamu walikuwa wakibuguziwa na kuteswa, machifu wa Makureishi wa Makka walimtaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam aache kuhubiri dini ya Uislamu na wao watampatia alitakalo miongoni mwa yafuatayo.
Jambo la kwanza, walimtaka kama anataka mali, watampatia mali nyingi hadi awe tajiri kuliko watu wote. La pili, kama anataka utukufu, watamfanya bwana wao na hawataamua lolote bila ridhaa yake. Na tatu, kama anataka ufalme, watamfanya awe mfalme wao. Na la nne, kama amepagawa na pepo na ameshindwa kumwondoa mwilini mwake, wao watamtafuta mganga atakayemtibu kwa gharama yoyote. Nini majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Aliyakataa yote hayo na badala yake akamsomea mjumbe aliyetumwa kumletea pendekezo hilo ambalo ni Utba bin Rabia, aya ya kwanza mpaka ya 38 ya sura ya 41. Haya yanaonyesha kwamba kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mpango wa kusema kwamba yeye anazalisha Qur'ani ili aweze kupata ukubwa au kingine chochote kinachofahamika juu ya hayo. Kwa hiyo tumeona kwamba dai hili lilikuwa lina matatizo makubwa manne. Udhaifu wa kwanza ni kwamba Muhammad alijulikana ulimwengu mzima kama kiongozi alifanikiwa, kwa hiyo hakuwa na haja ya kuweza kusema kwamba asingizie kubuni Qur'ani. Pili, Qur'ani imetamka wazi wazi kuwa hakuna yeyote, ikiwa hata pamoja na Muhammad mwenyewe, anayeweza kuleta mfano wa Qur'ani. Lakini jambo la tatu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na yote hayo, basi yeye hakuwa ni miongoni mwa waliokuwa na zidishia juu ya hilo. Kwa hiyo alidhihirisha kuwa Muhammad hakuwania ukubwa na utukufu kwa kukataa kwake kukataa mapendekezo ya Makuraishi walipomtaka achague lipi alifanye badala ya jingine. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia mambo mengine yanayohusiana na madai ya makafiri dhidi ya Qur'ani, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.